Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastazia Wambura amesema serikali itatenga dola milioni 115 za Kimarekani kwa ajili ya mpango wa maendeleo wa miaka 5 wa kuboresha huduma za afya na lishe katika kuhakikisha Watanzania wana afya bora.
Naibu Waziri Wambura amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya utoaji tuzo kwa waandishi wa habari za lishe iliyoandaliwa na Jukwaa la Lishe Tanzania PANITA. Amesema serikali imefanikiwa kupambana na utapiamlo na udumavu, lakini jitihada zaidi zinahitajika ili kutokomeza matatizo yatokanayo na lishe duni.
Hata katika ngazi za mikoa pia tunajua takwimu ni kiasi gani mikoa imeathirika kwa utapiamlo. Kwa tunashukuru sana wote ambao wanaendelea kufanya tafiti hizi kuhusiana na hali ya lishe katika nchi yetu. Takwimu hizi ni ushahidi wa hali halisi nchini Tanzania, lakini tunahitaji kuongeza maarifa na ushirikiano zaidi ili kufahamu sababu za mafanikio ya nchi na wadau mbalimbali duniani. Nafurahi kuona wadau mbalimbali wameshiriki katika sherehe hizi na tunahitaji kuzidi kushirikiana kwa pamoja ili kupata takwimu na taarifa zenye ushahidi tosha pamoja na maarifa sahihi, na ndio tutapata mafanikio ya kufikia malengo tuliyojiwekea.
Mkurugenzi mtendaji wa PANITA Tumaini Mikindo amesema jukwaa limeweka saini malengo ya Shirika la Afya Duniani kuhusu lishe, ikiwa ni pamoja na kupunguza udumavu kwa asilimia 40 ifikapo mwaka 2025, huku mwenyekiti wa jukwaa la wahariri nchini Neville Meena akiwaasa waandishi wa habari kuandika taarifa zenye maendeleo kwa taifa.
Walikadiria kwamba taifa ugua kwa sababu watu wakiwa na hali duni ya lishe wanaugua zaidi. Kwa hiyo serikali inatoa dawa nyingi, inakuwa na mahitaji makubwa ya matibabu na mambo mengi.
Tusishindane katika story ya nutrition. Twende taratibu. Tumeanza hivyo tulipoanza. Tupate tena nafasi nyingine mwakani, Mungu akitupa uzima. Sisi tuliopo tuvute, watakaokuja watushike mkono, tutawaachia. Ni kazi ya kupokezana kijiti mpaka hapo ambapo labda tuseme Yesu atarudi ama itakavyokuwa mwisho wa dunia. Lakini tuifanye tukiwa tuna moyo kwamba tunataka kulitoa taifa letu katika level fulani kuipeleka sehemu nyingine.
Mbalimbali nchini walioandika na kutangaza habari za lishe mwaka 2016 wamepata tuzo na zawadi mbalimbali, huku PANITA pia ikimkabidhi zawadi naibu waziri Wambura kwa jitihada zake za kupambana na utapiamlo nchini.